Mtazamaji wa Global TV, tunaendelea kukuonyesha kile ambacho ungependa kukisikia na kukitazama kupitia Global TV. Tunafanya mahojiano sasa na baba baada ya kumsikia mama. Huyu ndo baba mwenye watoto 16 au 17 akiwa tumboni, ukiacha wale wengine ambao wameshatangulia mbele za haki. Yeye ana mengi ambayo ana uwezo wa kutuambia ambao sisi tulikuwa hatuyafahamu juu ya uhusiano wake yeye pamoja na familia yake. Baba Msafiri, heshima yako.
Naam. Asante.
Nitakusaidia tu kushika, usijali.
Mimi nadhani natumaini kabisa mama amezungumza mengi na alivyozungumza amezungumza sahihi kabisa.
Naam.
Tatizo ni la muda mrefu kwa kweli.
La muda mrefu, lakini kabla ya tatizo tungependa kufahamu mlioana mwaka gani labda?
Aha, mwaka 79.
79. Na hakuwa na tatizo lolote la kiafya wakati huo, wakati mnakutana? Mtoto wenu wa kwanza mwaka 80 mkapata mtoto wenu wa kwanza.
80.
Maisha yalikuwaje baada ya kupata mtoto wa kwanza?
Maisha yalikuwa ni mazuri tu, tunaendelea vizuri na tunafanya kazi zetu vizuri kabisa, hamna shida yoyote.
Shida ilianza wakati gani?
Shida ilianzia mtoto wa tano. Kwa kweli hiyo ndio imenirudisha nyuma kabisa.
Ilikuwa ni shida gani?
Shida ilikuwa ni shida, yani anapojifungua sasa ujauzito unabaki, mtoto aliyezaliwa hanyonyi. Kwa hiyo nakuwa nahangaika naye sana, kubebana naye mtoto yule anakuwa anaumwa, anakuwa anaharisha na kutapika. Kwa hiyo inakuwa ni shida mpaka yule mtoto akue, inanichukua, inanigharimu gharama kubwa sana. Huku mama ni mjamzito bado mtoto anaumwa, hanyonyi, kwa hiyo inakuwa inanitesa kwa kweli.
Kwa sababu wewe ni baba yangu, lakini pia wote wale ambao wote ni wanaume, kuna uwezekano kuna maswali nilikuwa nashindwa kumuuliza mama, wewe nitakuuliza. Wakati mama anajifungua ulikuwa unakutana naye kwa wakati baada ya miezi mingapi? Au swala la ujauzito lilikuwa halina uhusiano na kukutana?
Kwa kweli hiyo hapana. Hiyo ni muda mrefu kabisa, hakuna kabisa.
Ulikuwa ukutani naye muda mrefu. Kwa hiyo sasa kitu
Maana tatizo hilo kwanza limeleta hofu. Kwanza moja, kutaka kujua tatizo hilo, nilitaka nijue tatizo hilo ni nini haswa.
Kwa hiyo ikabidi ukae mbali naye pia, msishiriki tendo la ndoa ili ujue tatizo ni nini.
Ndio. Ndio.
Lakini ukawa unakuta ujauzito unajitunga wenyewe.
Kawaida. Kwa hiyo inakuwa inabaki, inabaki, inabaki mpaka leo hii.
Inabaki, inabaki. Kwa mara ya kwanza mpaka leo, kwa mara ya kwanza unaambiwa hilo tatizo au unaambiwa hiyo hali, ulipokeaje?
Nilipokea kwa masikitiko. Mimi niliona labda ni swala la kawaida tu, huyo mtoto aliyezaliwa akaacha mwenzie, nikaona labda huenda ni tatizo la kawaida. Lakini ilipofikia mtoto yule aliyezaliwa, kuanzia ile tatizo lilipoanza, mtoto wa tano, wa sita, wa saba, tatizo hilo sasa likawa sasa nimeshashikwa na hofu kuwa kumbe huwa inatokeaga hivi na inatokea hivi kwa sababu gani? Kwa hiyo ilinilazimu nihangaike sana, nihangaike kwa waganga wa asili, baada ya kuhangaika kwa waganga wa asili nikatoka nikaachana nayo, nikaanza kuhangaika kwenye maombi kila mahali nimetembea, kila mahali.
Umetembea. Kuna watoto wangapi katika hawa 17, huyu wa saba bado 17 bado hajazaliwa, 16, ambao unaamini kabisa hamkushiriki tendo lolote la ndoa na mama, lakini watoto walizaliwa? Ni watoto wangapi?
Kwa kweli sijui nikuambieje. Yaani hapo ninashindwa kukueleza kuwa ilikuwa vipi. Kwa sababu yani hakuna mtu anayeamini.
Kwa sababu ulikuwa kwenye kipindi chako cha kujiridhisha.
Hakuna mtu ambaye anayeamini.
Ni kweli.
Yaani utakapozungumza hili swala limechukua muda mrefu na mtu kutokuamini. Yaani watu huwa hawaamini mpaka leo hii.
Wewe ongea ukweli unaujua wewe na
Yaani leo hii mimi ninapozungumza hapa hakuna mtu anayeamini kwamba swala hili huwa huyu bwana anaweza akalifanya.
Akalifanya.
Lakini kiubinadamu kumjua sio rahisi.
Sio rahisi.
Labda we mwenyewe ujidhihirishe we mwenyewe, lakini binadamu mwingine hataweza.
Hataweza. Kwa hiyo ni wangapi ambao unaamini kabisa ule mfumo uliwakuta katika hali ambayo nyinyi hamkushiriki kitu chochote lakini wakazaliwa? Sitaki unitajie majina, ila tunataka tu kwa kukadiria kwamba katika hawa watoto 16 watoto labda 4 au 5 wa
Kuanzia 5 kuendelea sasa utapiga mahesabu tu utapata hesabu.
kuanzia 5 wamekuja automatic bila kushiriki tena.
Kuanzia hao wengine ni kawaida.
Lakini hawa 5 kwenda juu,
Hao wengine sasa kwenda juu, kuanzia 6 kwenda juu.
kwa hiyo wao wamekuja katika ule mfumo ambao mmoja akitoka mwingine anakuja, mwingine anakuja.
Mfumo wa kawaida sasa hiyo
Okay. Kwako wewe unalichukulia kama tatizo au unachukulia kama baraka?
ninalichukulia ni baraka pia ni tatizo. Naweza nikasema utasema ni unaweza ukasema kwamba sio baraka kwa watoto.
Hapana.
Ni baraka kwa watoto, si ndio? Na ukisema sio baraka basi umekufuru.
Amina.
Unakuwa umekufuru kwa Mungu, kwa sababu Mungu anakuambia hivi, baraka ninayokupa ni watoto. Sasa baraka hii ninaishukuru kwa kunipa baraka hiyo. Ila sasa hiyo baraka niliyopewa, ninaomba kwa yeyote atakayeguswa aweze kunisaidia ili tuweze kumaliza hili tatizo. Na nadhani mpaka sasa hivi niko kwenye nyumba za kupanga. Nisingestahili nikae kwenye nyumba ya kupanga, ningestahili niwe kwangu, nikae kwangu.
Na kutokustahili kwako niweke vizuri, watu hawafahamu tu ni kwamba unatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya mke wako ambazo ungezitumia kuwa na kwako.
Ndio ninatumia gharama kubwa kabisa.
Hawa watoto 16, wangapi wa kiume na wangapi wa kike?
Watoto wa kike ninao watoto watatu, hao wengine wote ni wanaume.
Kwenye makazi na malazi una vyumba vingapi ambavyo vinaweza kuwahudumia wote?
Nina vyumba vitatu.
Vitatu.
Nina room mbili na seble. Seble hiyo inabidi watoto wengine walale hapo, alafu wao wanaume wanalala kwenye room yao.
Kwenye room yao. Na chakula huwa gharama yake kwa siku labda kwa kukadiria tu huwa unatumia kiasi gani ili wote wawe wameridhika na kushiba?
Yaani kwa kukadiria kabisa, kwa hali ya chini kabisa 15,000 inatumika.
15,000. Na debe la mahindi huwa linatumika kwa
Debe la mahindi linatumika siku 4 siku 5.
siku 4 siku 5. Aise, ni kweli. Watoto wako hawa wote ambao upo nao kwa hapa nyumbani sasa hivi wapo wangapi?
Hapa sasa hivi nina watoto 9.
Watoto 9. Malezi yao na makuzi yao unavyoyaona, kuna mtoto ambaye ana tabia tofauti na watoto wengine ambao umewahi kuiona?
Hakuna kabisa. Tabia watoto wangu unavyowaona, nadhani watoto wanaonekana.
Yeah, okay. Ni kweli.
Watoto wangu wanaonekana, watoto wangu si waharibifu wa vitu vya watu, si watoto wasiokuwa na akili, ni watoto wenye akili, hawana tatizo lolote, wanahudhuria shuleni, wananisikia ninavyowaelekeza.
Ni kweli.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Unapopatwa na vitu ambavyo sio vya kawaida kwenye jamii, hili mimi kwangu silioni kama tatizo, ila ni kitu ambacho sio cha kawaida kwenye jamii, hakijazoeleka.
Ndio.
Kinaweza kikawa kizuri au kwa namna yoyote mtu atakavyotafsiri.
Ndio.
Huwa kuna makundi yanagawanyika. Kuna wale ambao huwa wanaona kama ni janga ambalo halihitaji kwa support au kuwa karibu na watu, au wengine wakihisi ni janga la kujitakia. Majirani zenu wao katika hili wanazungumzia nini?
Yaani hata mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, majirani ambao wa karibu na wengine walioko mbali kidogo, wako wengine wanaona kabisa huyu bwana ni mtu mwenye dhihaka, anafanya mambo ya ajabu tu. Yaani anafanya kama wanaona kama igizo.
Kama kwamba unapenda yani kuwa na watoto wengi, unaona ufahari yani vile.
Kama ninapenda sana, naona ufahari na nini. Unaona?
Na kwa upande wa ndugu zako wanazungumziaje?
Ndugu zangu kwa kweli hata wao wengine huwa wanashangaa, wanasema kwamba kwanza wengine huwa wanacheka. Wanacheka swala hili, wanalicheka. Yaani wanacheka, wanaona kwamba wewe itabidi utafute shamba kubwa sana ya kuweza watoto wako utawagawia wapi?
Shamba kubwa sana. Yeah. Tumeona wakina baba wengi wakiwa na matatizo wake zao au wenza wao huwa wanawakimbia na kuwatelekezea watoto. Kwako wewe imekuwa vipi hadi wakati huu bado upo?
Mimi natumaini mimi namjua Mungu. Ninamjua Mungu na ninamtumikia Mungu ipasavyo na ninasoma Biblia naielewa. Kwa hiyo siwezi kumtelekeza kwa sababu hiyo. Kwanza ndoa inakuambia hivi, unapofunga ndoa ni kwamba hivi kifo ndio kitawatenganisha. Kwa hiyo kumwacha kwenye tatizo ni swala moja zito sana. Kwanza utasababisha huenda kumpoteza maisha haraka, atashindwa kuishi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo inatakiwa pia umpende na umsihi asije akaenda pabaya.
Akaenda pabaya. Katika hawa watoto, je, tayari wapo ambao wameanza kukusaidia majukumu ya kuwalea wenzao au wote bado ni wadogo?
Hapana, watoto wale wa kwanza wako watoto wakubwa, ila nao ni
Ambao wana miaka mingapi? Wa kwanza tunasema ni 80,
wa pili 82, 82 huyo 82 ameshapoteza maisha, ni huyo nilikuambia.
82, kwa ni zaidi ya miaka 35.
Alafu wa 83 naye yuko kwake, naye anahangaika kikwake kulingana na tatizo hili. Sasa nilishindwa sasa kupambana naye ili waweze kusonga mbele. Kwa hiyo wanaosonga mbele ni hawa wadogo.
Hao wadogo wanasonga mbele.
Kupitia elimu bure ya Magufuli.
Kupitia elimu bure imetusaidia sana. Tunaamini kabisa kuna madaktari bingwa pale.
Pale tunaona mara ya kwanza walifunga mirija ya uzazi.
Ndio.
Je, sasa hivi wakisema wanataka kutoa kizazi ili kukomesha kabisa hili tatizo, utakuwa uko tayari kama baba?
Mimi ninatumaini kama madaktari huwa wanaelewa kabisa wanalolifanya, ndio maana wanazungumza. Kwa hiyo daktari atakapozungumza nadhani hatakosea, atazungumza kitu ambacho kiko halali na kiko sahihi. Kwa hiyo atakapozungumza mimi nitakubaliana naye.
Si ndio? Mimi nikushukuru sana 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 sana.
Amina.
Mtazamaji wa Global TV, tumemaliza kwa upande wa wanafamilia ambao wao ndo nguzo ya familia hii, nikimaanisha mama pamoja na baba. Tutaenda kuongea na majirani nao pia watuambie ni kwa namna gani ambavyo familia hii imekuwa ya tofauti katika mazingira wanapoishi. Utofauti huo unaweza ukawa ni mzuri, sio wa namna nyingine. Lakini nikwambie tu pia unaweza ukaguswa na familia hii. Baba atatupa mawasiliano yake ya namna ambavyo ni rahisi kuwasiliana naye na kumpata na kuja kuwaona au kuwafanyia kitu chochote ambacho kitakuwa ni faraja kwao. Baba, mawasiliano yako?
Mawasiliano namba yangu ni Voda 0764 65 02 88. Huenda labda kama watasajili watabadilisha namba, labda sijajua, maana walishasema kuwa watu kuna kusajili upya.
Hawezi kubadilisha. Itabaki namba itabakia kuwa hiyo hiyo.
Okay, basi ni 0764 65 02 88.
Sawa, namba hiyo imeshatajwa hapo. Unaweza ukaguswa kwa namna yoyote, hata ushauri tu unaweza ukapiga simu na kushauri namna gani ambavyo familia hii inaweza ikaendelea kupata furaha kama ulionayo wewe au zaidi ya ile ambayo wako nayo wao kwa hivi sasa. Mimi wananiita Korumba kutoka Global TV. Kwa heri.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.